Sawa, hivyo.
Ndio hiyo ya kwanza ilitakiwa uende na wewe.
Hizi ligi wanaoanzisha wanaanzisha ni watu ambao wasiojiweza sana, ila tunashukuru sana kwa kusapoti vipaji vya wadogo zetu, ila cha msingi tunataka mbunge aanzishe ligi kubwa pale Mlima Reli, ndio mpira uwe na uhuru. Huku yani mashabiki wanakosa uhuru, hata sikufichi. So unajua hapa tuko jeshini.
Lakini nishaona Mbalizi watu wengi sana wana vipaji, wacheza mpira, wanamuziki, watu wanaodensi, wana vipaji vingi sana, ila matajiri wa Mbalizi tu hawajitoi. Wana hela lakini hawajitoi kwa vipaji vya Mbalizi. Yani hamna hata hapa. Mimi naweza nikazungumzia labda iwe ligi hata ya Tugimbe. Tugimbe kama tajiri akatuletea ligi yake ya Tugimbe, umeelewa zaidi. Au vipi? Kuna matajiri wengi wengi, naomba wajitoe tu kwa mji wetu wa Mbalizi, wajitoe kuwe na ligi kubwa, au vijana wawe na vipaji, vijana waende wakachezee Simba, wakachezee Azam, wakachezee kila timu zote za Tanzania. Vijana tumeona wengi wanazeeka, wanaishia tu Mbalizi, wana vipaji wengine mpaka wanazeeka, lakini hawajitoi kuwapa sponsor, masponsa, yani kuwasaidia wakafika mbali zaidi. Mchezaji anakuwa anatafuta hela mwenyewe, anafanya nini mwenye mazoezini mwenyewe, alafu familia zao duni, alafu wakasaidia na familia pia akacheza na mpira. Wana vipaji sana, wanakosa kuwezeshwa tu Mbalizi.
Kwa unawaambiaje sasa matajiri wa Mbalizi?
Naomba matajiri wa Mbalizi wajitoe tu kama watu wengine, kama dawa wapi wajitoe, kama madancers waseme labda kuna 500,000, wale madansa watakaoshinda Mbalizi nzima watachukua 500,000, wengine watachukua 200,000. Wanaanzisha hata ligi ya milioni, tumeona hata mjini kule ligi inaanzishwa ya milioni 2. Sasa tutashindaje milioni 2? Maana mjini yenyewe inatutegemea sisi, wazalishe huku, si hela zote zinaenda mjini. Kwa hiyo hata hapa Mbalizi naomba iwezeshe hata milioni 2 ipigwe soka kufa mtu, yani soka la damu. Ushaliona soka la damu? Yani vijana wanajua wanaenda kuchukua hela, wanapiga ile soka la damu, yani jasho na damu kinapigwa kweli mzee. Kwa naomba wajitokeze, wachange change hata matajiri hata watano.
Wewe sasa ukiwa kama mwenyeji wa Mbalizi na ni mkongwe katika huu mji, wewe ni timu gani sasa ambayo unahisi huwa ikiingia kwenye mashindano inakuburudisha na kukufurahisha?
Kiukweli kabisa watu kibao wanajua. Watu kibao wanajua ipo mchanga na mawe, vijana wanaopoa mchanga pale mtoni wanapiga mawe, wengine wapo kitaani. Kwa hiyo tunafanya muunganiko ule. Sisi tunafanyaga mambo, tumeshiriki, tumeenda Iyunga pale Mbeya mjini pale Iyunga, tulikuja na ng'ombe, tulipiga zote timu zote za pale mjini tulizipiga zote, tulikuja na ng'ombe tukashuka nayo Mbalizi kwa mguu na watu shazi.
Wito wako kwa mashabiki sasa wa Mbalizi?
Kwa mashabiki wa Mbalizi wanajitoa sana mzee. Mbuzi juzi tumechukua kama 5 Mlimale. Yaani sisi ni mabingwa, kila kombe ni mabingwa. Vijana wengi hawajaoa. Yaani mpira unavyozidi kwenda mbele wanazidi kuwa na nguvu. Naomba tu sponsor wawasaidie tu. Na wenyewe pia watapata matunda, na wenyewe watajitangaza pia, wakina Mbepo, wakina nani. Nginga amesaidia saidia huku, tunaona kama ligi hapa inaenda vizuri. Kuna mkono wa Nginga hapa. Yaani ameenda vizuri blaza. Huyo ndio tajiri ambaye nimemuona. Ni mmoja tu, lakini amekuja juzi.
Wewe ndio umeibuka sasa shujaa wa mechi hii kwa kufunga mkwaju wako wa mwisho wa penati.
Una uzoefu wa kucheza ndani au kwa kuwa ilibidi upige ukapiga na ukafanikiwa kufunga?
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kanibariki, sio kwamba ni golikipa tu. Kwanza kabisa nilianza kucheza kama fullback wa ndani. Kwanza nina exposure, yani mmoja kati ya magolikipa ambao footwork yao iko fiti, wao wananitambua mimi niko fiti sana kwenye footwork yangu. Na ndio maana hata yule captain akisema hiyo hapo ni mwenyewe, kwa sababu sina hofu, sina pressure. Najua jinsi gani nishakuwa mzoefu sana, ni moja kati ya magolikipa ambao naongoza kuwa.